Duniani sasa hivi kuna makanisa mengi kwenye Ukristo. Kuna makanisa mengine ambayo kuna vitu fulani vimekubali ambavyo bado sisi Wakristo ambao tuko Afrika tunasema inaendana tofauti na maadili ya Kiafrika. Sasa hii kitu ikoje? Kwa mfano kuna makanisa, sitaki kusema, lakini kuna makanisa ambayo yameruhusu masuala ya ndoa za jinsia moja.
Yeah.
Sasa je, tunaenda wapi? Maana ni kwamba hawa watu wametafsiri Biblia wakasema amri kubwa ilikuwa ni upendo basi. Ehe, wewe unazungumziaje hili swala?
Kwa mtazamo wangu mi siwezi kuliita kanisa kwa sababu kanisa haliwezi kuruhusu ushoga. Kwa hiyo likisharuhusu ushoga, hilo sio kanisa. Labda tuliite kundi la watu fulani au tulipe jina lingine, lakini binafsi yangu siwezi kuliita kanisa. Ninakumbuka siku moja askofu wetu tukiwa naye kanisani, wa askofu wa DMK, kuna mtu alimpigia simu Kristo akamwambia, "Baba askofu, naam, nimeona wachungaji wako kilabuni." Akamwambia, "Wanafanyaje?" "Wanakunywa pombe." Akamwambia, "Hao sio wachungaji." Akamwambia, "Hao ni wachungaji, mtu nawafahamu." Akamwambia, "Hao ni walevi, sio wachungaji." Umeona? Kwa nini? Walikuwa wapi? Kilabuni, wanakunywa nini? Pombe. Kwa hiyo hatuwezi kuwaita wachungaji wakati kinachoonyesha wao ni nini? Ni walevi. So in fact, kwa mtazamo wangu na mimi sasa, ndio maana nikatangulia kusema siwezi kuliita kanisa wakati limepitisha ushoga. Siwezi kuliita kanisa wakati limeruhusu ndoa za jinsia moja. Siwezi kuliita kanisa wakati liko kinyume na neno la Mungu. Sababu kwa nini liko kinyume na neno la Mungu? Labda tuseme ni kanisa la imani nyingine, ila sio imani ya Kikristo, si ndio? Labda tuliite kanisa kwa imani nyingine, lakini sio imani ya Kikristo, kwa sababu kanisa lenye imani ya Kristo au kanisa lenye misingi ya Kikristo haliwezi kuruhusu hilo jambo, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, kwenye Wakorinto na Timotheo, wafiraji hawataiona mbingu. Kwa mashoga ni wafiraji, haijalishi yeye anafanya, yani wote hao hawataiona mbingu, wameunganishwa wote. Sasa huwezi kuniambia mtu ambaye yuko kwenye safari ya kwenda mbinguni akaruhusu ufiraji uendelee kanisani na akauhalalisha, haiwezi kutokea. Kwa hiyo siwezi kuliita kanisa la Kikristo. Labda uniambie kuna kanisa fulani, kikundi fulani sijui tusema, lakini siwezi mimi kuliita kanisa. In fact, ukiona makanisa ambayo hayaruhusu ushoga, yes, hayo ndo makanisa yenye misingi ya Kikristo ambayo yanapingana na wana kitu wanatetea, wanasema kwani dhambi ni ushoga tu? Dhambi sio ushoga tu. Kile kinachoibuka chochote kinyume na mapenzi ya Mungu tunakikemea. Umeona? Kwa maana hakifai. Umeona? Kwa hiyo it's the thing ambayo inabidi tuwe makini sana kwamba haijalishi ni ushoga, haijalishi ni uzinzi, haijalishi ni ulevi, haijalishi ni uasherati, haijalishi ni uuaji, haijalishi ni chochote kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia tusikifanye, tutakikemea. Haijalishi ni mimi mtumishi, ni mwingine anafanya, ni Mkristo, ni muumini, ni nani, yeyote anayefanya atakemewa. Kwa nini? Tubaki kwenye ule imani, kwenye ule msingi. Maana yake wewe ukitoka, wewe unakuwa sio. Yaani wewe ukitoka nje unakuwa sio, unakuwa kinyume na sisi. Otherwise wewe kwetu. Kuna mstari kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 19 sema, walikutwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa kwetu. Kwa hao wanaoruhusu wako kwetu, ila sio wa That's it.
Kwetu. Asante kwa majibu mazuri sana ya kuhusu haya mambo ambayo yana changamoto. Naomba ni hapo hapo tukazie. Sasa hivi duniani kuna hiyo jambo linapata nguvu sana kutoka kwenye nchi kubwa kubwa, mataifa makubwa makubwa ambayo kwayo ndo ambapo hizi haya makanisa ambayo sisi tunasali ndo yametokea. Kwa mfano, sitaki kusema jina la kanisa, lakini kanisa X ambalo liko nchi fulani likasema kwamba jamani, hili jambo tunaliruhusu litokee. Sisi wa Tanzania kwa mfano wa Afrika, makao makuu ya hiyo kanisa yako huko nchi fulani. Sasa itakuwaje si Wakristo huku tutaondoka kwenye hiyo kanisa au tutaendelea kusali lakini tusifuate maagizo ya makao makuu ya kanisa ambalo limesema kwamba hili jambo ni haki za binadamu, tuliache liendelee?
Unajua, Nature operates itself. Asili huwa inajiendesha yenyewe. Unapoibadilisha unapoteza maana ya asili. And nature doesn't exist for itself. Asili haipo kwa ajili yake yenyewe, maana yake ni dependent, zinategemeana. Mvua haipo kwa ajili ya mvua, ila mvua ipo kwa ajili ya ardhi. Ardhi ikinyweshwa na mvua inachipusha mimea na nafaka na mazao mengine, si ndio? Maziwa yanapata maji na mambo kama hayo. So that's how nature depends in one another. Lakini nature operates itself. Hakuna mtu anaiamrisha mvua au majira kubadilika, so zinaenda zenyewe hivyo. So hao wanaobadilisha asili ni kitu cha ajabu sana. Na umezungumzia, umeniuliza kuhusiana na ishu ya makanisa, labda kanisa fulani limeruhusu ushoga, alafu hilo kanisa liko mahali fulani. Makao makuu ya kanisa ni mbinguni, sio hapa. Umeona? Hao walioko hapa duniani, yaani makao makuu ya kanisa sio hapa.